Naitwa Apostle Johannes John. Nikusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo, kiongozi wa viongozi. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu. Leo tunaenda kuangalia ndoto 4. Mungu anataka akufute machozi haraka na kukufanya mtu mwenye furaha kupitiliza. Watu wengi duniani tumejikuta machozi hayaishi. Lakini maandiko yanasemaje? Kusoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Mungu anatuambia siku zote tuache kuhuzunika, tufurahi. Siku zote tufurahi na tumshukuru Mungu, maana ndiyo mapenzi yake. Lakini pia Mungu anatuambia kwamba yeye atatufuta machozi kwa sababu yeye ni baba wa yatima, mume wa wajane. Na pia maandiko anasema kwamba tutafute uso wake maadamu anapatikana. Lakini pia wote tuliolemewa na kusumbuka na mizigo tumwendee Yesu, naye atatupumzisha. Maana ukisoma kile kitabu cha Yohana 10:10 kinasema kwamba shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa hapa nataka nikufundishe ndoto hizi, usichukulie poa, chukua hatua ya imani na Mungu anakubariki, atabatilisha ule huzuni wako na kukupa baraka kupitiliza. Ndoto ya kwanza kabisa ni ndoto unapoota una huzuni. Ndoto ya kuota una huzuni ni ishara ya kuonesha kwamba huna furaha, huna amani, huna matokeo, una umaskini, umekata tamaa, umechoka, haupati matokeo, labda ni madeni yamekuzonga, changamoto zitakuzonga, utakosa mtoto, magonjwa yatakuandama. Kuota una huzuni na maana ni ishara mbaya ya kukosa furaha. Ndio maana maandiko anasemaje kwamba na yule asiyeweza aseme sasa naweza, na yule aliyekata tamaa ajitie moyo. Ndio maana unapoishi kwa imani unaishi kwa uhakika. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unakula ndotoni. Kuota unakula ndotoni ni ishara ya magonjwa, mashambulizi, roho chafu. Sasa itategemea unakula nini. Kuna vitu ukila ni sawa. Ukila matunda ni vizuri, ishara ya baraka. Ukila samaki ni ishara ya baraka. Lakini ukiona unakula mavyakula ambavyo huelewi, au vyakula vimeoza, au vitu, au unapewa kitu bila kujua, au yai limeoza unakula, au vitu fulani vina wadudu, au chakula kina wadudu unakula, ina maana hiyo inakuwa ni ishara mbaya ya kukonektiwa na nguvu za giza, lakini pia na kuleta udhaifu na ugonjwa kwenye maisha yako. Ndoto ya tatu, ndoto unashangaa mchungaji, unashangaa kwamba mchungaji amepigwa. Ulishawahi kuona ndotoni unaona mtumishi wa Mungu anapigwa? Au ulishawahi kuona ndotoni unapigwa na wewe ni mtumishi? Ina maana ni ishara ya kukosa ujasiri, kukosa amani, kukosa nguvu kiroho, na ni shambulio la kiroho. Mungu anachohitaji ni kukufuta machozi. Anakuonesha hivyo ili uchukue hatua, ukatae hiyo roho, lakini pia ujitakase, ujioshe ili aweze kukusaidia na kukuokoa. Lakini ndoto ya nne, unapoota kondoo wametawanyika na hawana mchungaji. Kondoo ni ishara ya waumini. Kondoo ni ishara ya watu wanaomtafuta Mungu. Kondoo ni ishara ya wanafunzi wanaojifunza Injili na kuzidi kumtaka Mungu. Sasa unapoona wapo tu wanatembea hawana mchungaji, ni ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kukosa maamuzi, ishara ya kukosa uongozi, ishara ya kukosa busara na hekima, na ishara ya kukosa mwelekeo na ulinzi wa Bwana. Unachohitaji hapo, Mungu anataka akuinue, akubariki, kwa sababu ndoto inapoonekana lengo ni kwa ajili ya kukuokoa, kukubariki, kukufanikisha, lakini pia kukuepusha na kaburi au na mambo mabaya. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16 na ukitaka kwenda mpaka 30, inaonyesha watu tunapokuwa ndotoni, majanga yanaweza yaje, maumivu yanaweza yaje, lakini baadaye Mungu anakuwa analenga kutuokoa na kutuondoa kwenye mipango ya adui. Mungu hawezi akakutesa na hana mpango wa kukutesa na hawezi akakuumiza. Chochote unachokiona ndotoni cha giza, ina maana inakuwa ni ajenda ya shetani. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha Tuwe nao tele. Mimi nataka nikupe uhakika rafiki yangu. Leo unapoota hizi ndoto, kwanza mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenionyesha kitu kibaya kinacholenga kupata maisha yangu. Baada ya hapo, omba rehema, ombea rehema wote waliokosea na uwe tayari kuwasamehe wote waliokosea, lakini kumwambia Mungu akusamehe kama uliwahi kuwawazia wengine mabaya, hata maadui zako. Baada ya hapo, mwambie Yesu Kristo atume malaika wake waweze kukusaidia. Lakini pia baada ya hapo, tumia damu ya Yesu, tumia jina ya Yesu, tumia msalaba wa Yesu kubatilisha na kutamka kwa imani kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, unachotakiwa ni kutamka juu yako. Tamka baraka, tamka neema, tamka kustawi, tamka kufanikiwa, tamka kuishi maisha ya baraka. Batilisha, kwa sababu kinywa chako kina nguvu kwenye ulimwengu wa roho kuweza kubadilisha chochote na kuharibu nguvu za giza. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini Mathayo 18:18 imesema amekupa mamlaka Mungu ya kufungua chochote na kufunga chochote kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Leo ukisikiliza, ukafata, ukafungua maisha yako, na kupa uhakika hautobaki kama ulivyokuwa. Mimi natamka juu yako kuanzia leo, chochote kisicho cha kimungu kimeanguka na kila pando lisilopandwa na Bwana limeng'olewa kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema, Mungu akupe baraka, Mungu akupe ulinzi, Mungu akupe roho ya kumpenda, kumjua na kumtumikia. Mungu akupe roho ya hekima na maarifa. Mungu akupe roho ya maombi. Mungu akupe roho ya kumjua na kumtanguliza yeye. Nakupa uhakika maisha yako hapa duniani usikubali yateseke wala yateswe na nguvu za giza. Simama, tamka maneno na itakuwa dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, usiache kutuma maombi 12 ili tukiwa tunaomba tuweze kukuombea na Mungu azidi kufungua malango yako na kukubariki kirahisi. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu, tuna ushauri. Vitabu vyetu vimebadili maisha ya watu wengi. Wameweza kutembea na Roho Mtakatifu, wameweza kutembea na malaika wa Bwana, wameweza kupata matokeo makubwa, wameweza kuishi maisha ambayo wanayataka. Je, ni mtumishi unataka kubadili historia ya maisha yako? Je, ni muumini ambaye umechoka unataka kutembea na uhakika wa Mungu? Je, ni mtu ambaye umekata tamaa kabisa kwenye mahusiano, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi, kiroho, kwenye ndoto, kwenye maono, na hujui Mungu amekuita kufanya nini duniani? Ndugu yangu, hayo yote yanawezekana leo ukiamini. Mungu ametupa neema ya kukufundisha, kukuelekeza na kukupa mwongozo. Ututafute kwa jina la Yesu na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, kwa sababu Yesu amenituma ili nikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki in Jesus mighty name. Amen. Shalom.